Karibu Tuzo Online.
Of course, kikosi cha Yanga ambacho kinanolewa na kocha mkuu Nasreddine Nabi kimeweza kuwasili salama katika ardhi ya Tanzania kikitokea nchini Nigeria. Mabingwa hao mara 27 wa Ligi Kuu Tanzania Bara walikuwa wakipambana kwa ajili ya kupeperusha bendera kimataifa kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika. Deni lao kubwa lilikuwa ni kwenye kupindua meza kibabe mbele ya Rivers United, kwa sababu katika mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Mkapa ubao ulisomeka Yanga 0 Rivers United 1, hivyo walitakiwa kushinda mabao zaidi ya mawili. Yanga ilipoteza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Rivers United pia jana, na mchezo ulipokamilika walianza safari ya kurudi Tanzania. Ni shirika la ndege la Tanzania walitumia ndege bora na wameweza kurudi salama Tanzania. Sasa hizi ni baadhi ya kosa kosa za mchezo wa jana ambapo Yanga walipoteza kwa goli 1-0 na kutolewa kwenye michuano ya Klabu Bingwa Afrika.
Dar es Salaam Young Africans.
Mr. Close that way.
Kama ambavyo umeweza kutazama, hayo ndiyo matukio ambayo yalitokea hapo jana kwenye mechi, lakini pia inasemekana kuwa Cedric Kaze anarejea kuwa kocha msaidizi kusaidiana na kocha Nasreddine Nabi kukinoa kikosi hicho. Mfuatiliaji, unaweza kutuambia kitu gani ambacho Yanga walikosea katika michuano hii, lakini pia ushauri wako ni nini kwa maandalizi mazuri zaidi ya Ligi Kuu Tanzania Bara? Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia